Salimu ndugu mtazamaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Bishop Michael Onditi wa kanisa la Back to Holiness Church, tuko pale Kayole. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa ili ya kwamba tukaweze kusikia neno la wakati huu na tuone kile ambacho Mungu anaenda kunena kwa ajili ya maisha yetu. Najua kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako na amekusudia kukutenda mema kwa utukufu wa jina lake. Ningependa kwamba tukaweze kusoma nawe neno hili, na Mungu anaenda kutuzungumzia. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 aya ni ya 10, neno la Mungu lasema, "Finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty." Asubuhi ya leo ningependa kwamba tuongee kuhusu kuwa hodari katika Bwana. Neno la Mungu lasema ya kwamba hatimaye wapendwa, kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wake. Katika maisha ambayo tunaishi, kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu. Wakati mwingine mioyo yetu inarudi chini, wakati mwingine tunalemewa, wakati mwingine unakuta kwamba hali imezidi kutusonga sana sana. Lakini wakati mmoja Paulo alipokuwa gerezani akakumbuka kanisa hili la Efeso, japokuwa lilikuwa linapitia katika hali mbalimbali, hali ngumu, hali ya vita za kiroho, lakini anawaambia hatimaye wapendwa, kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wake. Yaani kwamba imani yao ikaweze kuwa dhabiti kwake Mungu, ya kwamba kusiwe na kitu yoyote ambayo inaweza sababisha imani yao ikaweze kurudi chini. Na anawaambia kwamba basi kuweni hodari katika Bwana na katika uweza wake, yaani kwamba Mungu ametupa nguvu na pia Mungu ametupa uweza ili ya kwamba tukaweze kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zaweza inuka katika maisha yetu. Ametupa nguvu na uweza ili ya kwamba tukaweze kumshinda shetani. Najua kwamba shetani anaweza inuka upande huu ama ule upande mwingine, lakini tunapokuwa hodari ndani ya Bwana, ya kwamba tuko na uwezo na tuko na nguvu ya kuhesabika kuwa washindi kwa sababu tumemshinda yeye shetani, naye shetani hatapata nguvu tena juu ya maisha yetu, kwa sababu upande wetu tuko na Mungu, upande wetu tumejazwa nguvu zake Mungu na neno lake Mungu ndani ya maisha yetu, na basi tutatembea tukiwa washindi. Kwa hivyo unapoanza siku yako siku ya leo, Mungu ako pamoja nawe. Nataka ujue kwamba wewe ni mtu wa dhamana na uwe hodari ndani yake Kristo Yesu, naye Bwana atakusaidia. Kwa hivyo wacha tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakuhimidi, ninakutukuza. Wewe ni mwaminifu na tena wewe ni Mungu mzuri. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, ninamuweka mbele zako Bwana. Ninaomba ukamlinde, ninaomba ukamtetee, ninaomba ukamfunike na damu yako Bwana. Anapoanza siku hii Bwana majeshi, uwe pamoja naye, ukamshindanie na kumtetea kwa mambo yote na kwa hali zote. Bwana Yesu, asante kwa taifa letu la Kenya, tunaliombea amani na baraka katika jina la Yesu Kristo. Viongozi wetu ambao umetupa, rais wetu pia Bwana tunamuweka mbele zako, kamlinde na kumwatamia Bwana kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa mtazamaji huyu anapoanza siku yake, natangaza iwe siku ya baraka na siku ya ushindi. Utukuzwe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na hata kuamini, amen. Mungu wa amani akubariki na uwe na siku njema. Ni mimi Bishop Michael Onditi wa Back to Holiness Church Kayole. Amen.